Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutafundishana dua miongoni mwa dua za kutoa katika matatizo. Hadithi iliyopokewa na Ibn Sunni katika Amalul Yawmi wal Laila na Dailami katika Al-Firdaus asema, idha waqa'ta fi wartatin, unapoingia katika matatizo, faqul, sema bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billah. Fa inna Allah tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu atukushieo, yasrifu biha, huondosha kwa haya maneno, bimaana bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billah, min anwa'il balai au min kulli anwa'il balai, huondosha matatizo yote. Hii ni dua ambayo ni fupi yenye kutemkwa kwa wepesi, lakini mambo yake ni makubwa sana. Hata baadhi ya wanazuoni wamekuja wakatuambia mwanadamu yoyote atakayesoma 313 kwa njia ya khushui akamsomea mgonjwa, mgonjwa upata afya. Wamekuja wengine wakatuambia unaposoma 876 kwa yule ambaye kwamba ufahamu wake ni mdogo kushika katika masomo yake, ukimsomea mtoto ukasomea kwenye maji 876, basi kwa wiki moja kila asubuhi ukampa mtoto yule ama mtu yule mwenye ufahamu mdogo asiyeshika, Mwenyezi Mungu humpa ufahamu akawa ni mwenye kushika kile anachokisoma. Wamekuja wakatueleza tena, ukiwa una haja yoyote kwa Allah Jalla Jalalu au utakuondoshewa matatizo yoyote kwa Allah Jalla Jalalu, tawadha, swali rak'ataini, waelekee kibla, usome mara 1000 12,000, usome mara 12,000, na inshallah ni mujarrab kama wanavyoeleza, yale matatizo ulionayo atakuondokea na ile unalolihitaji kwa Allah Jalla Jalalu litakusongea, bimaana utalipata. Kwa hivyo tusomeni bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billah. Ikiwa tuna matatizo tutatolewa katika matatizo yale. Ikiwa ni mtoto hawezi, hashiki masomo yake, somea kwenye maji mara 786, umpe kila asubuhi kwa wiki, wenyewe wanavyosema, atapata ufahamu mzuri. Na ikiwa una haja kwa Allah Jalla Jalalu, elekea kibla baada ya udhu na kusali rak'ataini, soma mara 12,000, Mwenyezi Mungu atakuletea haja zako na atakuondoshea yale ambayo kwamba usiyohitaji. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wa afwa minkum.